Na fedha zitaenda wapi, zitapokelewaje, nani anasimamia, uwekezaji unaenda wapi, nani anawekeza, na wale maukufu leo ni nani, na zile faida ambazo zitakazopatikana. Na nitamalizia kwa kutoa tu demonstration ya jinsi ya kutumia app ya Shirika kutoa sadaka yako kiwango chochote. Kwa kwanza, hii Cash Wakfu ya Haya imeasisiwa na Haya wenyewe. Jambo la kwanza, wao wenyewe ndio wameiasisi kutokana na shughuli wanazozifanya na changamoto zilizopo. Kumeonekana kwamba kuna haja ya kutafuta rasilimali fedha za kufanya shughuli za Hayatul Ulama ziwe endelevu, ziwe ambazo wanaweza kujitegemea kufanya zile shughuli zao. Sasa Hayatul Ulama ina shughuli nyingi, lakini tukakubaliana Cash Wakfu hii ambayo imezinduliwa hapa mbele yenu iangalie maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwenye kuendeleza kutoa elimu ya dini, hasa kwenye programu ambazo tayari zilizopo kwa ajili ya walimu wa madrasa. Programu zipo kwa ajili ya maimamu, viongozi wa dini, mashehe na watu wengine. Programu hizi zipo. Hizi programu zinataka fedha ili ziweze kwenda katika maeneo mbalimbali nchi nzima. Kwa hiyo ndio lengo la kwanza la e-Waqf ambayo imezinduliwa leo. Lengo la pili ni kwenye kuboresha hali za kijamii, social welfare. Na hapa hali za kijamii ziko nyingi. Hizi zinaweza kuhusu watu kiujumla, jamii inayotuzunguka, lakini hii pia itahusu wanazuoni ambayo ilielezewa hapa asubuhi. Tunataka wakfu hii, fedha zitakazokusanywa baada ya kufanyiwa uwekezaji, sehemu ya hizo fedha zitumike kwa ajili ya kuangalia hali za wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Swala ambalo Sheikh Muharram aliongea hapa asubuhi ni moja ya malengo ya hii wakfu. Kwa hiyo kama ni afya zao, kama ni matibabu, kama ni ishi yao, kama ni kula yao, namna gani tutatumia fedha ambazo zitakusanywa katika wakfu hii kuweza kulifanya hilo. Na eneo la tatu ni kujenga miundombinu. Miundombinu mbalimbali, miundombinu ya majengo, miundombinu ya vitendea kazi. Haya inataraji kujenga vituo katika maeneo mbalimbali nchini. Vituo vya kisasa. Kituo kimoja kinakuwa kina shughuli mbalimbali. Kunakuwa kuna msikiti, kunakuwa kuna sehemu ya elimu, kuna kituo cha afya ambacho kitahudumia watu wa pale, lakini pia itaingiza kipato kwa Haya kwa ajili ya shughuli za baadaye na shughuli zingine zile za dawa katika lile eneo husika litakuwa coordinated na hivyo vituo ambavyo vitajengwa. Kwa hiyo tunahitaji fedha. Ukienda ofisi za Haya makao makuu pale, wale ambao wamefika, kuna jengo limejengwa pale kwa ajili ya mikutano, halijakamilika. Lile jengo likikamilika litafanya shughuli mbalimbali za Haya, kwa hiyo itapunguza gharama za Haya kufanya shughuli kwa kutumia majengo ya kukodi, sio? Kwa hiyo kile pesa itatumika kwa ajili ya shughuli zingine. Lakini pia itakodishwa lile jengo, litaingiza fedha ya ziada kwa ajili ya shughuli mbalimbali za Haya kwenye kuendeleza na watumishi na mambo mengine ambayo tunahitaji kwa ajili ya kuendesha taasisi kisasa. Kwa hayo ndio malengo makubwa matatu ya wakfu ambayo imezinduliwa hapa. Kwa hiyo mchakato utakavyokuwa, taasisi ya Awqaf Tanzania ndio imeteuliwa kama mutawali, kama naziri, yeye ndio atasimamia hii wakfu. Na taasisi ya Shirika itafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza itafanya kazi ya kukusanya hizi cash wakfu. Kwa hiyo sasa hivi tulichofanya, tumetengeneza utaratibu kupitia app. Kwa hiyo utaingia kwenye app yako, utaweza kupakua app ya Shirika. Nilikuwa nimeshaelezea pale mwanzo. Utaingia ndani, utatengeneza akaunti yako kama unavyotengeneza akaunti ya kitu chochote. Najua nyinyi mna akaunti huko Facebook, sijui wapi, unabidi utengeneze akaunti ili uweze kulogin. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo. Ukimaliza itakuja kurasa sehemu imeandikwa CDS, CDS. Kuna namba unatakiwa uingize pale. Ingiza 1 2 3 4 5. Pale imetoa maelezo pale. Kuna namba zimetajwa pale. 1 2 3 4 5. Ukimaliza itakupeleka ukurasa ambao utajaza maelezo yako wewe. Tunataka ile maelezo yako wewe kiujumla, ili kumbuka niliongea kuhusu system ya India. Tunataka tuwe tuna taarifa za wale wakifu. Tujue alitoa ni nani, yuko wapi, shughuli yake, mwanamke, mwanamume. Kwa hiyo tutakusanya hizo taarifa zote kupitia app. Na hizo ripoti zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo tutafanya hilo inshallah. Na kutakuwa pale wakfia imewekwa pale. Kwa hiyo utaisoma, kuna kibox pale utatiki kama umekubaliana nayo, ambayo itakuwa ndio mkataba wako wewe sasa kama wakifu na mutawali.
Kwa hiyo tumeudigitize pale, unaweza ukadownload ukawa nao, na utaenda sasa kurasa inayofuata, utaingiza kiwango chako, utachagua namna ya malipo. Utachagua namna ya malipo, utaingiza pale, utaingiza kiwango chako. Ukikamilisha basi utapata message kwamba umekamilisha huo mchakato. Baada ya siku moja au mbili utapata barua pepe, kwa sababu kuna sehemu unatakiwa uingize barua pepe ambayo itakupa nakala ya ule mkataba wako, ili wewe ubaki nao, na mwingine utaenda kwa mutawali ambaye ni Awqaf Tanzania. Zile fedha zitaenda kwenye akaunti maalum ambayo imefunguliwa katika benki, katika moja ya benki za Kiislamu, si ndio, ya Cash Wakf. Ikishaenda kule itakuwa sasa kazi ya mutawali kuingia mkataba na mwekezaji, msimamizi wa uwekezaji ambayo ni shirika. Kwa sisi kama shirika alhamdulillah, hii ni kazi ambayo tayari tunafanya, tunawekeza fedha za watu, taasisi kwenye maeneo ya halal. Kwa hiyo tunajua hizo hela ziwekezwe wapi, na tunajua taratibu za kuwekeza fedha za wakfu. Fedha za cash wakfu haziwekezwi kwenye hisa, mfano unawekeza kwenye maeneo ambayo hatarishi yake ni ndogo, ili uweze kulinda ile corpus, ule mtaji ambao umewekwa pale, upate sasa ile maana ya uendelevu. Kwa hiyo utawekeza katika maeneo ambayo riski yake ni ya chini, na ile faida itakayopatikana kila baada ya muda fulani sisi tutamkabidhi mutawali ambaye ni Awqaf Tanzania. Sasa yeye atafanya hiyo kazi ya kugawa kwa Hayatul Ulama ambaye ndio maukufu alei katika ule utaratibu. Kwa hiyo atajaza fomu, ataomba, na zile fedha zitagawanywa kwa uwiano wa jinsi zilivyokusanywa. Kwa hiyo sisi wakati tunakusanya kupitia shirika, tutaonyesha kwenye ripoti kila siku 40% hela zilizokusanywa zimechangiwa kwa ajili ya elimu, 30% zimekusanya kwa ajili ya miundombinu, 30% zimekusanya kwa ajili ya wakfu ya jamii. Kila itakuwa imeonekana pale. Kwa yeye mutawali atakuwa na uwezo wa kujua kiasi gani kinaenda wapi, kwa sababu tutaonyesha katika kwenye zile percentage. Kwa hiyo ndio ni utaratibu. Baada ya hapo, kila baada ya miezi mitatu mutawali sasa, kwa maana ya Awqaf Tanzania, ataweka utaratibu wa kuchapisha ripoti za upatikanaji na utumiaji wa zile fedha kupitia tovuti ya Awqaf. Hapo umeangalia mambo ya uwazi na watu wajue hela zao zimetumikaje, zimeenda wapi. Kwa hiyo hizo ripoti zitakuwa zinapatikana, na sisi inshallah tutafanya jitihada hizo ripoti pia zipatikane kwenye app ya shirika, kuanza kwa download ukaona kiasi cha fedha kilichokusanywa na kimeenda wapi. Kwa hiyo nisema niongezee haya kuhusu Cash Wakf ambayo imezinduliwa hapa muda si mrefu na muundo wake ulivyo. Kwa tunataraji inshallah baada ya hapo watu wataanza kutoa sadaka zao, na hivi ndio vinavyofanyika Awqaf South Africa. Ameongelea sana hapa Sheikh Shams, lakini hivi ndio wanavyofanya. Watu wanatoa fedha zao kila mwezi, wengine wameweka ile wanaita standing order kwenye mshahara wake, anakatwa 5,000 labda 10,000, automatically inaenda kwenye ile akaunti ya mutawali kwa ajili ya sadaka yake ambayo ni endelevu. Nishie hapa, nimkabidhi katibu wa Haya, labda kama kutakuwa kuna maswali na nini ya kuongeza, na kama Awqaf mutawali yupo na yeye kama ana cha kuongeza, basi inshallah itakuwa jambo la kheri. Barakallahu fik.
Naam, tuna dakika ngapi? Tuna dakika ngapi? Adhana.